Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, ni mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao umekuwa na mambo mengi kweli kweli, timu zikianza kusuguana namna mchezo huu kuweza kuchezwa leo hii. Mara baada ya taarifa hizo kuweza kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii, bodi ya ligi imetoa taarifa kwa umma na nakwenda kuisoma kama ambavyo wameiandika. Taarifa kwa vyombo vya habari. Kamati ya uendeshaji na usimamizi ligi ya Bodi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha leo Machi 8, 2025 ilipitia shauri ya klabu ya Simba kuzuiliwa kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea na mchezo namba 184 wa ligi kuu ya NBC Young Africans dhidi ya Simba uliopangwa kufanyika kwenye uwanja huo leo kuanzia saa 1:15 usiku. Katika shauri hilo, klabu ya Simba iliandika barua na bodi ya ligi kueleza kuhusu tukio tajwa hapo juu, huku pia ikielekezwa nia yao kutoshiriki mchezo huo kwa sababu imezuiliwa kutumia haki yao ya kikanuni kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 kifungu cha 45 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo huo. Baada ya kupokea barua hiyo, bodi ya ligi iliagiza maofisa wake wa mchezo ambao walishuhudia tukio hilo kutuma taarifa ya tukio haraka ili hatua zinazostahili ziweze kuchukuliwa, ikiwemo kuitisha kikao cha dharura cha kamati ya uendeshaji wa usimamizi wa ligi. Baada ya kupitia taarifa mbalimbali zikiwemo za maofisa wa michezo na vyanzo vingine, kamati ilibaini kuwa klabu ya Simba wakati ikieleza kutumia haki yake iliainishwa kwenye mchezo kanuni ya 17 kifungu cha 45 ya ligi kuu. Haikuwasiliana na ofisa yoyote wa mchezo, timu mwenyeji wala mamlaka ya uwanja kuhusu nia yao ya kufanya mazoezi katika uwanja huo ili maandalizi ya kikanuni yafanyike. Katika taarifa hizo, kamati ilibaini pia kuwa walinzi ambao baadhi walifahamika kwa sura kuwa ni wa klabu ya Yanga walishiriki tukio la kuzuia basi la klabu ya Simba kuingia uwanjani kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kwa sababu pia bodi ya ligi ilipokea taarifa ya ofisa usalama wa michezo ambayo iliainishwa matukio kadhaa yaliyoambatana na tukio hilo ya klabu kushindwa kufanya mazoezi na kwamba baadhi ya matukio yanahitaji uchunguzi ambao hauwezi kukamilika kwa wakati. Bodi ya ligi kupitia kamati yake ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imeamua kuhairisha kwa mchezo huo tajwa hapo juu kwa mujibu wa kanuni ya 14 ya ligi kuu kuhusu kuahirisha mchezo ili kutoa nafasi ya kupata taarifa zitakazosaidia kufanya maamuzi ya haki. Bodi ya ligi inatoa taarifa kamili kuhusiana na tukio hilo ili kutangaza tarehe ya mchezo huo mapema iwezekanavyo. Imetolewa na idara ya habari ya bodi ya ligi. Hivyo basi kanuni ama bodi ya ligi imeamua mchezo huo kuahirishwa siku hii ya leo mpaka pale taarifa ya mchezo itakapotangazwa rasmi. Hivyo Benjamin Mkapa leo hakuna mechi, sio Yanga wala Simba. Tutegemee bodi ya ligi kutoa taarifa kamili siku za hivi karibuni. Endelea kusalia na PMTV, tunayo mengi ya kukujuza siku hii ya leo. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera yuko Petro Mzigo.